Yes, bana mwanafamilia wa King Paul TV pamoja na Fety Media, leo tumeweza kukutana na Ebitoke kwenye usiku wa tuzo za filamu Tanzania. Tukasema tuzungumze mawili matatu tuweze kumsikia kwa namna moja ama nyingine. Mambo vipi dadangu?
Salama bali.
Salama kabisa. Hongera, umependeza.
Asante my dear.
Okay, usiku wa leo wa tuzo za filamu Tanzania unazizungumziaje?
Kiukweli ni kitu kizuri. Naipongeza bodi ya filamu kwa kuweza kuangalia pia wasanii kitu wanachokifanya na kuwapatia tuzo. Ni jambo zuri kiukweli.
Tupo katika msimu wa tatu, kama nitakuwa nimekosea utanirekebisha, lakini naamini kitu
Basi kama ni msimu wa tatu, mimi ndo event yangu ya kwanza.
hii ndio ya kwanza. Okay. Kwa namna moja ama nyingine umeweza kuzungumza kwamba ni event ya kwanza. Na kwa nini hii ya kwanza kuhudhuria?
Kwa nini?
Hii ya kwanza kuhudhuria.
Kwa sababu nimepata muda mzuri na nafasi nzuri ya kuweza kufika, ndio maana nimefika.
Sawa. Kuna mengi ambayo yanaendelea. Mimi mwenyewe pia nikiwa kama ni miongoni mwa mashabiki wako ambao natamani kufahamu kwamba kwa nini Ebitoke kwa kipindi hiki yupo kimya sana. Upo kimya sana.
Hapana, sipo kimya, nafanya kwa kiasi ninachoweza.
Mwanzoni ilikuwaje?
Mwanzoni.
Kwamba kwa sasa unafanya kwa kiasi ambacho naweza. Mimi si kwamba kuna vitu vingine labda ambavyo vinakubana kwa namna moja ama nyingine.
No, siwezi nikasema kuna vitu ambavyo vinanibana sana, lakini changamoto ni zipo kwenye kila kitu. Sometimes unaweza ukawa unaenda mbele, ukatokea ile mtu tu likakuvuta ukarudi nyuma kidogo, ukajaribu kurudi tena ukasimama kidogo ili ujiweke sawa alafu uendelee mbele.
Na
Lakini sio kwamba niko kimya sana. Of course pia tunaangalia kuna vipaji vipya vinakuja vingi sana, which is good. Kwa kama kuna wengine tutafanya kwa kiasi tunachokiweza na wengine pia waweze kuonyesha vipaji vyao.
umezungumzia kwamba kuna vikwazo ambavyo huwa vinajitokeza na huwa mara nyingi vinakuwa katika upande gani?
Njia tofauti tofauti, siwezi nikasema njia zote, lakini vikwazo vinakuja kwenye njia tofauti tofauti. Na mimi ni mtoto wa kike, nipo kwenye industry, na wewe mwenyewe unajua industry yetu ya sanaa ya Tanzania ina mambo mengi sana.
Kwa ukubwa ambao wengi tunamfahamu Ebitoke. Je, Ebitoke huyu anastahili kuwa katika nafasi ambayo yuko nayo kwa sasa?
Bongo hata ukiwa mkubwa kiasi gani, sawa, Bongo hata ukiwa mkubwa kiasi gani, nafasi ambayo utakayokuwepo hiyo hiyo utastahili. Kwa sababu sanaa ya Bongo sio kama ya nje. Wenzetu kwa ukubwa wangu ningekuwa mtu mkubwa sana, lakini kwa hapa Bongo sijui wanachukuliaje wasanii wao, lakini ndio hivyo tu, siwezi nikaongelea sana. Ila mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, labda ameniweka kwenye nafasi ambayo nayostahili.
Kuna baadhi ya watu, maneno ya watu wanasema kwamba moja ya kitu ambacho kinamshusha Ebitoke ni kukataa kwa kiasi fulani ule uhalisia ambao umemtambulisha. Yaani ule Ebitoke wa zamani ni kama anaukataa ule Ebitoke wake.
Hapana, ukitembelea kwenye peji yangu, nimemposti sana, wala hata siukatai, ninampenda.
Lakini tofauti na mwanzoni.
Mwanzoni, yeah, kwa sababu sasa siwezi nikawa kama kipindi kile my dear, ni vitu ambavyo haviwezekani. Nilikuwa mdogo, nimekuwa miaka imeongezeka, japo sijanenepa kiivo, lakini miaka imeongezeka, mawazo yanabadilika, majukumu ni mengi. Bro, lazima vitu vita exchange tu. Umeelewa, mtu huwezi ukabaki the same kama vile vile, lakini utajaribu tu ku maintain ili mashabiki wasikumizi sana. Kwa ukitembelea of course kwenye page yangu utamuona Ebitoke ambao unamzungumzia.
Bado upo katika management ama Ebitoke kwa sasa anajimanage mwenyewe, niseme
Kwa sasa anafanya kazi mimi kama mimi. Yeah.
kuna backup yote?
Zipo backup zipo, siwezi nikasema niwepo kama mimi, wapo watu nyuma yangu, lakini manager official ndo hayupo.
Moja ya kitu ambacho kilinifurahisha ni kuona dadangu Ebitoke sasa kakubali usichana, kakubali mwanamke, kakubali umama kwa namna moja ama nyingine, kutupostia kwamba yupo katika hali fulani. Niseme hongera sana kwanza.
Asante, naomba tupige story nyingi, nina kiu.
Najua. Lakini tufahamu kuhusu hilo pia. Kuna mashabiki zako natamani sana kufahamu.
Nilikuwa natengeneza drama tu, kuna mtu nilikuwa anajaribu kumpandisha juu kidogo, lakini nishaongea sana kuhusiana na hili swala. Wewe utakuwa ni mwandishi wa habari wa 10 naongelea sasa. Nilikuwa kwanza naomba mashabiki msamaha kwa kudanganya kwamba mimi ni mama, mimi ni mtoto, kwa sababu wengi walinipa hongera, wengi walifurahia sana kuonekana kama na mimi nimekuwa mama, lakini kikweli mimi sio mama wala sijawahi kubeba mimba, ila tu zile zilikuwa ni drama za kimtandao.
Unaamini sana katika keki?
Eh?
Unaamini sana katika keki?
Hapana, siamini sana, lakini sisi wasanii ni mambo yanayotokea ndani ya kazi zetu, sio kwamba mtu anaitafuta kwa lazima, no, Inakuja automatic.
Ilikuwaje?
Sasa kuna kiki zinazokuja kwa njia tofauti. Wewe mwenyewe itafute kwa makusudi au ikufuate yenyewe. Hii ya kwangu sio kwamba niliifuata, ilinifuata yenyewe na nililipwa nikafanya.
Ulivyo kama kiasi gani hivi?
Hicho siwezi kusema, ila niliwekea pesa mezani my dear, nikafanya.
Uliangalia pesa zaidi. Vipi kuhusiana na familia? Labda uliwashirikisha kwamba bwana nataka nifanye kitu fulani, hususan mama pia.
Ndugu zangu,
Najua uko naye karibu sana.
mamangu anamjua wewe jamaa, mamangu anajua mpenzi wangu. Kwa hiyo hakuna familia yangu yoyote, ndugu yangu aliyeshtuka kwa sababu wananijua.
Lakini by the way, unawishi kupata mtoto?
Yeah, I wish.
Inasemekana wasanii wengi hukataa sana swala hilo kwa sababu wakishapata mtoto kuna vitu fulani wanavipoteza. Hata mashabiki, kuna wengine mashabiki anawishi kwamba siku moja nikutane na Ebitoke, nizungumza naye, nitoke naye out, lakini ukipata kitu kama hicho kinakupunguzia baadhi ya vitu. Ni kweli?
Sio sana, ila labda kiasi, kwa sababu ukisha, kwa mfano umeona mimi labda ningewa na mtoto, umeona huo alisia nilopo, labda mwili wangu utabadilika. Kwa hiyo sasa unaweza ukaongezeka. I think umeona baadhi ya wasanii ambao wamejifungua. Kwa hiyo ile inapunguzia mvuto hata kwa mashabiki. Lakini mimi natamani kupata mtoto of course, na kupata mtoto sio kitu ambacho mtu ukikataa, ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. So ikitokea nimefanikiwa kupata mimba, lazima nizae mtoto. I wish, that's my dream. Ila tu sio kwa miaka hizi nilizonazo kwa sasa hivi. Mwaka wangu ukifika niojipangia nitapata.
Sasa bado Ebitoke ni mtoto.
Wewe naomba uniache.
Na hili hapa, mwanaume gani ambaye unaishi naye maybe wa sifa zipi ili wewe uweze kukubali kuweza kupata naye mtoto?
Anapenda mwanaume kwanza awe ananicare. Pili asiwe Mswahili sana, anayeongea sana, awe low key, asipende mambo ya mtandao, awe mtulivu, awe na heshima, anirespect, anipe kile kitu ninachotaka. Anifanye princess, queen.
Fanya prince. Okay, sawa. Mapenzi ya mtandaoni yamekuathiri kiasi gani?
Hajaniasili my dear, hata kidogo. Na mapenzi yangu ya mtandaoni is fake, it's not really my dear. It's always fake.
Lakini tuliona, utanisamehe kama atakuwa nimekukera kidogo.
We na kiu utadondoka.
Dada anaitwa dada Taifa aliweza kumention moja kati ya mtu wako kwamba mpenzi wa Ebitoke. Wengi akawa wameamini kwamba okay, kumbe huyu ndiye mpenzi wa Ebitoke.
Hebu niache.
Hii kwa upande wako kwanza ulipokeaje ile taarifa?
Sina mpenzi. Ile ilinishtua kwa sababu nimetaja jina langu, lakini kwa alichokifanya hiyo mpenzi wa Ebitoke akinihusu.
Mange alikosea.
Mange alikosea tena, namuita kinjiti. Siku akiingia Tanzania mimi ndo mtu wa kwanza kumpiga makofi.
We, siku ya kwanza?
Akiingia Tanzania mimi ndo mtu wa kwanza kumpiga makofi huyo dada, nitamshindi, yani nitamshikisha adabu anijui.
Na kuna jina umemwita hapo.
Kinjiti, wewe unamuonaje? Nyama ana. Amejaa mifupa tu. Kwa hiyo siku nikimkamata chop.
Yule jamaa mna mahusiano gani mpaka Mange akaja kwa usanii?
Ni rafiki yangu, sitaki tena maswali kuhusu huyo jamaa.
Bado tunazungumza kidogo na kuna vitu ambavyo vimeweza kujitokeza hapa kati kwa upande wake mara baada ya stori kubwa kuweza kuenea na kumpelekea kuingia katika hatia. Hii unaizungumziaje?
Swali, rudia swali. Rudia.
Inasemekana kwamba ameingia katika hatia baada ya kuweza kufanya kama anaongeza kutengeneza mashepu wanawake na nini. Kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yamezungumzwa na mpaka sasa inasemekana kwamba ipo katika hatia. Hii ulipokeaje kwanza taarifa ya inayosemekana ama inayodaiwa kwamba ni mpenzi wako?
Hata kama ungekuwa wewe ungeipokea negativity. Na pia mimi niliona, kwa hiyo mimi sijapenda of course, lakini mpaka anafanya vile mimi sijui yeye na mteja wake walikuwa wanaelewana nini. Umeelewa? Kwa sababu sisi wasichana sometimes hatuna akili. Mtu unalipa hela bado unakubali ufanyiwe vile kweli? Wewe unaweza kukubali kama ungekuwa kwenye nafasi ya msichana? Mpaka sasa mtu ana feel, kwa sababu mimi nilimuona ana feel comfortable, free, Alafu wewe ndio unavujisha, unashika simu unaanza kumrekodi. Maana yake na wewe ulikubali. Sawa, lakini in real way sio vizuri.
Ule ukaribu ambao umehusishwa, kwa nini ulihusishwa vipi? Kwa nini ulihusishwa vile? Means kwamba ulikuwa na kaurafiki?
Yeah, alikuwa rafiki yangu.
Means kwamba naye pia labda ulishawahi kwenda saluni kwake kuweza kuhitaji vitu fulani?
Nimewahi kwenda kutangaza ila kupenda kutamani kuwa na hivyo vitu fulani hapana, sijawahi kutamani.
Hujawahi kutamani kabisa.
Hapana.
Na hujawahi fanya chochote kile katika saluni yake?
Unaniona mwili wangu?
Ebitoke kwa namna moja ama nyingine, na kidogo naona ana mambo mengi, kwa sio mbaya kama endapo. Kwa hiyo Tunaona pia uko na King Pusi.
Afu nyinyi wewe umeona tena wewe umesema tena pale.
Subiri kidogo.
Ukaribu na maana gani?
Wewe umeuliza pale.
Tuambie basi
Hebu mwache kwanza.
My dear, ni
tusije tuka
Hebu mwacheni kwanza, tuondoke, shuka taratibu.
rafiki.
King Pusi kidogo.
Ni rafiki yangu.
Wewe unachosha sasa hivi.
Yes bana.